Sawa ndugu zangu, hao ni benchi langu la ufundi ambalo tutafanya kazi pamoja. Kikubwa kwanza nimshukuru mkurugenzi wangu Cambiaso Sports Management. Kufanya kitu kama hichi ni nadra sana, hasa katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kila siku tunalia kuhusu mpira wetu, tunataka uendelee, mpira ufanyaje, lakini sasa hii ndio njia mojawapo. Hii ni njia mojawapo, kwa sababu mtu kujitoa kama hivi, yeye kama yeye, kuweka watoto kambini, kuwalisha, kula, vifaa, matibabu, kila kitu. Na mimi niseme kwamba sisi tumekamilika, tuna kila kitu. Kwa hiyo mtoto atakayekuja hapa ana talent, mi naamini baada ya miaka 3 mbele huko matunda yake tutakuja kuyaona. Na sisi hatubagui, na hichi kituo wala kibagui. Kwa hiyo sisi tunaangalia talent, hatuna huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi, huyu sijui mtoto wa Meki, huyu mtoto nani. Hapa kikubwa sisi tunaangalia ni talent. Kama wewe unaona kuna kijana ana talent ambaye umri wake unaruhusu wa kuanzia nafikiri miaka 16, si ndio manager? Yeah. Miaka 16, 17, 18. Sisi tuko tayari kumpokea, lakini awe na talent. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanahabari kuwa Cambiaso Sports Management inakuja kufanya mageuzi Tanzania. Tanzania tushakuwa kichwa cha wendawazimu muda mrefu, kwa hiyo tunataka tutoe hichi kitu. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, mpira wetu tukitaka tuendelee lazima tuanze na vitu kama hivi. Hiki ni kitu serious. Uchukue watu waweke kambini, uwalishe nini, ujui baadaye utakuja kupata faida. Ni kitu ambacho kinahitaji moyo. Kuna nchi za wenzetu, sisi tulienda Brazil mwaka 2007, 2007, 2008. Tulikuwa sehemu tunafanya mazoezi katika kambi moja ya Fluminense. Watu wanaleta watoto wao kuanzia umri miaka nafikiri 12, 13, mpaka miaka 18. Wanawaleta pale na wanalipa. Wanalipa pesa nyingi tu kwa sababu ili watoto wao wafanyaje? Wajifunze mpira. Sasa mpira ni sio kitu cha janja janja. Mpira ni unatakiwa uanzie huku. Kwa hiyo huyu mtu amejitoa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na hilo. Tunajua Tanzania kuna vipaji vingi. Kwa hiyo sasa inahitaji support. Na kitu kama hiki sio kitu kidogo. Hata serikali nayo inabidi wamwangalie huyu mtu. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo hii kazi kaianzisha sio peke yake. Serikali naamini wapo watu wanaohusika na mambo ya michezo. Kuna waziri wetu Bwana Bashungwa. Bwana Bashungwa ni mtu wa michezo sana. Mimi namfahamu toka kipindi ajawa waziri, tuko kule nani Karagwe. Mimi nishaenda kwenye mashindano yake. Siku hiyo tena tulikuwa wageni wa heshima wawili, Mwigulu Nchemba enzi waziri wa mambo ya ndani na mimi Meck Mexime, tumekwenda kwenye mashindano yake ya Bashungwa Cup. Kwa hiyo bwana, mimi nazungumza kama mwalimu wa hichi kituo. Bashungwa, kiangalie vizuri sana hichi kituo, kitaweza kukufanya kazi yako ufanye kwa ufanisi. Kwa hiyo lazima uangalie watu kama hawa ambao watu wanajitoa, na sio yeye tu, serikali kiujumla yote lazima iangalie. Nyie wanahabari, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkafanya kituo kikafa au kituo kikafanyaje. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusapoti kituo chetu, mkisapoti, mimi naamini matunda hapa yatapatikana. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania, tutengeneze mpira wetu, na sisi tutengeneze kina Chama wetu. Unaona? Tutengeneze na sisi watu wetu ambao tutajivunia. Leo hii Simba ile ambayo iko robo finali nafikiri mashindano na nani. Sasa kama ina wachezaji wazao wa Tanzania ambao wana perform vizuri, ina maana si national team yetu ingekuwa wapi? Sasa vile vitu haviji tu, umelala nyumbani umeamka tu basi kitu kinakuja. Hapana, vitu kama vile vinaandaliwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo huyu mtu lazima aangaliwe sana, mtu ambaye amejitolea kuajiri walimu, kambi kubwa tu. Sisi tuna vifaa vya kila aina pale. Yaani ukija hapa kuna timu zingine kubwa zipo hapa. Nenda huko wanakufanya mazoezi timu kubwa huko Simba, Yanga, nani. Alafu njoo na sisi pale tunapofanya mazoezi uangalie vifaa. Kwa hiyo yani sio jambo dogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaambia vipaji viko vingi. Sisi tutazunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji, na naamini nikishirikiana na walimu wangu Na kwa nguvu ya Cambiaso Sports Management Tanzania tutasonga mbele. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema, lakini nimalizie nimshukuru mkurugenzi wangu Cambiaso Sports Management kwa hichi kitu anachokifanya. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Tonge nono bana, tunakutaka huku, unaweza kuwa unapiga sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Hapana, mimi sasa hivi nimeshaingia na Cambiaso Sports Management. Nimepumzisha kwanza kichwa huko, kwa sababu huku kwenye vilabu vyetu wajinga wajinga wengi. Na ndio mpira wetu sisi unakofeli. Sisi lazima tuzungumze ukweli. Sisi Tanzania tunafeli viongozi wengi wajinga wajinga. Ndio maana unakuta mpira wetu hauendelei. Unaona? Sio vitu vya kucheka. Mimi nazungumza kitu serious, unaona? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa mpira, wewe mwalimu wa mpira. Sisi walimu wa mpira tunafukuzwa saa nyingine kazi na watu wajinga tu. Umeona? Yaani tofauti na mtu ambaye, yani sijui nisemaje, lakini mpira wetu wa Tanzania unaongozwa na watu wengi wajinga wajinga, na ndio wanaotufelisha kwenye mpira. Hilo mkubali mkatae. Siku zote mpira unaongozwa na watu wa mpira. Nenda Ujerumani, kama hujacheza mpira, una mambo ya mpira hujui, huwezi kuongoza. Nitajie kiongozi gani Ujerumani ambaye yuko kwenye uongozi wa mpira ambaye hajacheza mpira? Niambie nani? Hey, mpira ni tofauti na mtu ambaye kasoma labda chuo kikuu nini, tofauti. Tofauti mpira na uinjinia, tofauti. Mimi injinia nimesomea labda ujenzi, si ndio? Najua hapa ratio ya simenti niwekaje, nondo niweke vipi, si kitu nani tu. Lakini mpira tengeneza mtu. Tengeneza mtu ili akaonyeshe kitu wapi? Uwanjani. Unaona? Ni tofauti na mtu ambaye kitu hichi kimeharibika, injinia anatoa tu hiki anaweka kingine. Unaona? Wewe umtengeneze mtu aende akacheze uwanjani, hujui amelalaje, unaona, usiku kawasiliana vipi na familia yake, ni kitu kigumu. Kwa hiyo vitu Tanzania lazima tuanzie mbali sana. Unaona? Lakini zahama yote inakuja kwetu sisi makocha. Unaona? Kocha saa nyingine unatukanwa, unalalamikiwa na mtu ambaye ukimwangalia saa nyingine hata taaluma hiyo hana. Unaona? Kwa hiyo tukitaka Tanzania tuendelee mpira wetu, lazima kwanza tusilaumu tu bwana makocha, wachezaji, lazima tuangalie viongozi wanaoongoza haya nani mambo ya mpira, tuangalie kila kitu, ndio mpira utaenda. Kwa hiyo watu wengine wasijifiche kwenye migongo ya makocha, unaona? Lakini makocha tunatupiwa vitu yani vikubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini na kitu kama hicho. Ndio maana mimi nasema kwenye mpira bado wako watu wengi sana wajinga wajinga wamo kwenye mpira, na hao ndio tunatakiwa tuwaondoe ili mpira wetu uende wapi? Uende mbele. Kubwa benchi langu mimi, ili benchi sisi hapa kama unavyoliona ni benchi ambalo mimi nimelichagua mimi. Hili ni benchi, huu ni uongozi ambao umekamilika kabisa. Sisi wote hapa ni kitu hichi kimoja. Sisi wote ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo kwenye swala la benchi wewe ondoa wasiwasi na hiyo. Kwa hiyo na masuala ya kozi hayo ya TFF, sasa mtu huwezi kumuingilia kwa sababu mtu akishasoma huwezi kumpangia akafanya kazi wapi. Na kila mtu anasoma ili apate kazi, atafute maslahi.
Ingia kwenye vikosi vyetu kwa ajili ya kufanya vizuri.
Ndio.
Namtaja mtu kama Chama. Kwa maoni yako, unadhani wingi wa wachezaji wa kigeni wanaokuja hapa nchini una athari ama ni kansa kwenye ukuaji wa soka la vijana ambao tulitegemea labda vilabu vikubwa ni platform kwao, lakini cha ajabu kwenye kwa mfano mechi iliyokuja Simba na Yanga, shangaa wachezaji watano au wanne tu wazao wakacheza katika mechi kubwa kama ile. Unadhani wachezaji wengi wa kigeni ni tatizo kwetu?
Tatizo lipo, ila kwa sababu sasa hivi timu zimesharuhusiwa kufanya hivyo, lakini tatizo lipo kwa sababu chukulia timu kama Simba, si ndio? Sisemi kama wachezaji wetu wabovu, tunaongea hapa kiuhalisia, tunatoa mifano. Chukua timu kama Simba, Chama anaumwa, Konde Boy anaumwa. Tunatoa uhalisia. Lali Bwalya anaumwa, Onyango anaumwa, Au wengine mabeki wote wawe wazima, Onyango aumwe. Sawa? Waumwe hao watu hao tu wanne. Na huyu mzee wa kukera naye aumwe. Hebu niambie inakuwaje?
Lazima kidogo mwalimu naye atapata nini? Lazima timu kidogo itafanyaje? Itasheki. Unaona? Sasa fikiria kama hao wangekuwa ni Watanzania. Ingekuwa ni Watanzania hao. Sasa hivi Watanzania wote tunanenepa kama wanavyonenepa na mashabiki wa Simba. Kwa sababu hao wangekuwa hao wote ndio national team hiyo. Tungekuwa tunafukuzana walimu. Tungekuwa tunafukuzana walimu. Huwezi kufukuzana. Kwa sababu wale wachezaji wanamrahisishia mwalimu kazi yake. Unaona? Ndio maana hata mwalimu naye tusimjaji, tusimpe sana. Ni mwalimu mzuri, lakini ngoja siku ambayo au watu niliowataja hawapo. Unaona? Kwa sababu si unaona wale wachezaji walivyo. Pale timu hata Matola ile ukimwachia sasa atafeli vipi? Anafeli vipi? Unaona? Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanabebwa kutokana na uwezo wa nini? Na timu mchezaji, kuna wachezaji ambao wanaamua matokeo. Unaona? Sasa wachezaji kama wale tufanye mfano wao niliokutajia ndio wachezaji wa Kitanzania. Timu yetu ya taifa ingekuwaje? Kama sasa hivi tu Simba anampiga nani yule wa Misri, Al Ahly sijui. Kesho kutwa hapo anampiga Kaizer Chiefs. Unaona? Sasa timu ya Tanzania sisi nani atatufunga? Watatufunga timu hapa wajinga wajinga waliotuzunguka. Kwa hiyo sisi ndio maana ya hichi kituo. Tunatafuta talent ambayo tunaona hii itasaidia nchi, basi peleka nje. Na mimi naamini talent ambazo sisi tutaziona kwa sababu hapa wote watu wa mpira. Ndio maana nimekwambia miaka mitatu minne mbele huko utakuja kuniambia.
Mecky, unaamini kwamba Tanzania talent zipo? Kumekuwa na story kwamba wachezaji wa nyuma ndio walikuwa wazuri kuliko wa sasa. Sasa hivi tunaamini kwamba vijana wengi si talent kubwa. Unaamini kwamba talent bado Tanzania zipo na zinapaswa kuhudumiwa kufika kwa kwenye ukomavu?
Kunajua kuna duniani kuna maneno ya kuishi kutokatisha watu tamaa. Hata wewe mwanao nyumbani darasani sangia ulikuwa wa mwisho, unaweza kumwambia mimi nilikuwa wa mwisho? Tunaongea tukiuhalisia. Unaweza kumwambia mwanao mimi kweli nilikuwa wa mwisho, eh? Kuna mzazi yote anaweza kusema nyumbani mimi nilikuwa wa mwisho ne, kaza na wewe shule hivi. Kwa hiyo yani hata akili watu wametofautiana. Unaona, hata akili watu wamefanyaje? Wametofautiana. Kwa hiyo zamani huwezi kulinganisha na sasa hivi. Vitu vingi sasa hivi vimefanyaje? Hata ufundishaji umebadilika, unaona? Yaani kila kitu sasa hivi, yani umri unavyokwenda kila kitu kinafanyaje? Kinabadilika.
Kwa vipaji vipo.
Vipaji vingi tu. Tanzania kuna vipaji vingi sana.
Mkataba wa muda gani?
Alafu na kwa kuchokonyoa chokonyoa.
Swali muhimu sana hilo. Kweli. Mkataba.
Sisi kwanza tumeanzia mkataba wa miaka miwili. Mingi.
Nzuri.
Kwa hiyo tumeanzia mkataba huo. Kwa hiyo jamani, mtupe ushirikiano. Sisi peke yetu hatutaweza. Si ndio? Au mkurugenzi peke yake hatofanyaje? Kama una kijana mfanyaje? Hichi kituo wala hakina mizengo mizengwe, hakina nini. Mpira ni mchezo wa wazi. Usifikirie hapa tena ukaanza si meke na kijana wangu bwana 10,000 hiyo. Hapa mpira huo nini? Hakuna. Hapa sisi tunataka nini? Tunataka tutende haki. Kijana ana uwezo anapata nafasi. Sawa jamani?
Kwanza tunatoa shukrani kwa nyinyi waandishi wa habari wote mliokuwa mmekuja.
Sasa hivi una vijana wangapi nje sasa hivi kama kambi yako?
Swali analo mwalimu.
Sasa hivi tuna vijana kama 25 hapa. Piki tunaangalia. Pale ukija kula, kulala, posho, kila kitu bure. Sisi tunataka mguu wako tu ufanyaje? Yaani sio kambi ya mawazo mawazo. Umeona? Tutaanza tu. Ngoja sasa hivi si unaona mfungo huu.